Ndugu zangu katika imani, la yajuzu lilmuslimi, haifai kwa Muislamu, tahniatu nasara biayadihim, kuwapongeza Mayahudi na Manaswara kwenye idi zao, kumwambia heri ya mwaka mpya, heri ya Christmas. Haifai kumwambia asiyekuwa Muislamu neno hilo, lianna fi dhalika, kwa sababu katika kufanya hivyo, taawunan ma'ahum, ni kusaidiana nao watu hao, ala alithmi waludwan, juu ya kutenda dhambi na kufanya uadui. Tena uadui unapigana na nani? Na aliyeweka sheria ambaye ni nani? Allah jalla fi'ala. Wakad nahana Allahu an dhalika biqawli, na hakika Allah ametukataza kutokamana na mambo hayo katika kauli yake, wataawanu ala albirri wattaqwa, enyi waumini, enyi Waislamu, saidianeni katika kumcha Allah, saidianeni katika kufanya wema na mambo mazuri. Wala taawanu ala alithmi waludwan, na wala msisaidiane juu ya kutenda dhambi na kufanya uadui. Kwa hiyo unaposhirikiana na Mnasara na Myahudi katika hizi idi zao, maana yake unafanya nini? Unawasaidia katika kutenda dhambi na katika kutenda maasi. Kaangalia Suratul Maida aya nambari 2. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, lakad bayyana Sheikhul Islam rahimahullah. Sikiliza maneno, si ya Ustadhi Isa, si yangu haya, usije ukaondoka na jina langu. Mimi na nukuu sasa, na wewe yasikilize haya maneno. Lakad bayyana Sheikhul Islam rahimahullah, hakika amebainisha na kuweka wazi Sheikhul Islam, yani Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amraham, bi anna bai'a almuslimina lahum fi a'yadihim, kwamba Waislamu kuwauzia manaswara na Mayahudi katika idi zao, ma yastainuna bihi ala a'yadihim, juu ya yale ambayo yatawasaidia wao katika idi zao na sikukuu zao, min at'ami au libas, ukaamua kuwauzia chakula au nguo, yani mavazi, waraihan, na ukaamua kuwauzia manukato, mafuta mazuri, wa nahwa dhalik, na mfano wa vitu kama hivyo, yuaddu naw'an min i'anatihim ala iqamati idihim almuharram. Hii inahesabika juu ya kutoa msaada kuweza kuwasaidia kuitekeleza na kusherehekea ile siku yao ambayo iliyoharamishwa na Allah. Yani mathalan, wewe ni Muislamu una duka, sawa? Hauzi vibofu baluni, sio? Hauzi mishumaa, lakini unajua ya kwamba Krismasi hii ikiingia watu watanunua mishumaa, watanunua baluni, yani vibofu. Ukaamua kwenda kuwaletea karibu ili uwauzie, wahesabika na wewe umesherehekea pamoja nao, kwa sababu umewasaidia katika hilo. Si maneno ya Ustadhi Isa, haya ni maneno tutayangalia ni sahihi au sio sahihi. Hapa hapa natoa mfano. Kuna jirani yako ambaye si Muislamu, lakini anajua kwamba mimi niko na majirani ambao ni Waislamu. Bila shaka nikipika siku ya Christmas au mwaka mpya nitatakiwa nimpe chakula yule ambaye ni Muislamu. Akaamua kukuita wewe Muislamu, bwana, nimenunua mbuzi, mimi najua wewe lazima ule kitu ambacho kimechinjwa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Sasa nimenunua mbuzi, nataka wewe ndio mchinje huyo mbuzi ili tuweze kumpika kwa ajili ya biriani, pilau, nyama choma na kadhalika. Sheria inakuruhusu siku hiyo ya Christmas na siku hiyo ya mwaka mpya, sheria imekubana, haikuruhusu. Utakapolifanya hilo, umewasaidia kwenye siku ambayo Allah ameiharamisha kusherehekea ndani yake. Kuwa makini shekhe. Sasa kama kuchinja tu kwa ajili ya kusherehekea ile idi yao haifai, je, ndo umeletewa msosi shekhe? Hodi jirani, Heri ya mwaka mpya, hodi jirani, heri ya Christmas. Haya bwana, nimekuletea mzigo, ukiuangalia shekhe, umetiwa mazagazaga manyamanyama, waambiwa heri ya Christmas, heri ya mwaka mpya. Ukichukua ule mzigo ukautumia ukala, umeungana nao kwenye sherehe zao. Haramu, la yajuz. Wabayana rahimahullah, na vile vile amebainisha mwanachuoni huyu Mwenyezi Mungu amrahamu, adama jawazi akli ma dhubiha fi a'yadihim, kutokufaa kula ambacho kwamba kimechinjwa katika idi zao, liannahu, kwa sababu mimma uhilla lighairi llah, ni miongoni mwa vichinjo ambavyo vimechinjwa kinyume na kutajwa Allah jalla fi ula. Walianna fi aklihi, na kwa sababu katika kula hicho kichinjo au chakula chao, ta'dhimu lishirkihim, ni kuadhimisha na kukuza ile shirki yao wanayoifanya. Nenda kwenye kitabu kinaitwa Iktidau Sirati Lmustaqimi, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 520.